Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, mwanadada Nandy ameweza kufunguka mambo mazito ambayo sidhani kama uliweza kuyafahamu before, lakini kupitia siku hii ya leo ameweza kuzungumzia kwa undani zaidi mambo ambayo yapo behind the scene katika game la muziki. Tunajua mambo ni mengi, watu wanafanya vitu vya ajabu, lakini pia kuna vitu ambavyo sometimes vinasikitisha na sometimes kuna vitu ambavyo vinakatisha hata tamaa. Unaweza ukatamani kufika mbali, mwenzako akatamani ufike hapa tu, ili mradi tu muwe sawa katika maisha au akupite. Sasa Nandy kaweza kufunguka mambo mazito sana ambayo kiukweli hata mimi binafsi baada ya kuweza kusikia nikasema da, hii ni hatari. Anyway, nikasema sio mbaya kama nikikuletea mfuatiliaji wangu wa King Po TV uweze kujua kipi ambacho Nandy ameweza kukizungumza kwa siku hii ya leo. Kikubwa tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa umetisha kinoma noma. Ukitufollow tutafollow back. Kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usisite tutumie, tutakujibu kwa haraka zaidi. Ebana, mwanadada Nandy kama ambavyo tunamjua ni mwanamke mpambanaji na ni mwanamke ambaye anajua game linataka nini, lakini siku zote katika game kuna changamoto nyingi ambazo zinawakumba watu katika staili tofauti tofauti. Moja ya kitu ambacho kinawachanganya wengi ni katika masuala fulani hivi ya kuendesha mziki wao, hasa pale wanapokutana na changamoto ya kushindanishwa. Unajikuta mtu unafanya kazi lakini mwisho siku unashindanishwa na mtu ambaye labda kafika juzi tu, lakini kutokana na power fulani hivi unajikuta anakupita. Sasa Nandy ameweza kufunguka mazito kama ambavyo ameweza kuambia, na nitakwenda kuambia kupitia hapa hapa kupitia King Po TV. Bwana Forum Mzuka, lakini pia mambo mengi kidogo. Anyway, sasa kama ambavyo tunajua siku kadhaa zimeweza kupita, Nandy alikuwa kimya sana, wala hakuweza kuleta kitu chochote kipya na hajaweza kabisa kuonesha jambo ambalo labda lingeweza kushtua watu. Ukiachana lile jambo la kuachana Billnass, basi Nandy alikuwa ni mwanadada ambaye kaweza kujituliza kimya na hakutaka kelele zozote zile mtaani ziweze kusikika. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeweza kumfanya mwanadada Nandy kurudi katika ubora wake ni jambo ambalo ameweza kulitangaza kwa siku hii ya leo kupitia press conference ambayo aliweza kufanya na waandishi wa habari. Aliweza kuzungumzia ujio wa Nandy Festival kwa mara nyingine tena. Yaani kwa mara nyingine tena tunapata kushuhudia ama tutapata kushuhudia Nandy Festival ikifanya vizuri katika mikoa mbalimbali. Licha ya mikoa bado haijatajwa, lakini ishu ya Nandy Festival iko mbioni kuweza kuanza. Na leo hii Nandy ameweza kuonesha hadharani kile ambacho alikificha ndani. Sasa kikweli maandalizi yanapendeza na muonekano wa mambo jinsi ambavyo inaonekana kwamba kunawezekana pia kukawa na mambo makubwa sana ambayo yatakwenda kufanyika kwa upande wa burudani, hasa kwa upande wa wasanii wa kike hususan Nandy, Zuchu na wengine wengi. Sasa kama ambavyo tunajua Zuchu ni msanii kutoka pale WCB na hana muda mrefu sana kiukweli, lakini tukiangalia maendeleo ya Zuchu ni makubwa kuliko Nandy katika upande wa platforms, lakini pia katika mambo mengine hata subscribers YouTube kwa vipi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo baadhi ya vitu vimeweza kuonesha design kama mwanadada Nandy ameachwa gepu kubwa sana na Zuchu. Sasa hilo jambo limekuja pia kuweza kuamsha hisia za tofauti kwa baadhi ya watu katika fikra, na wengine akafikiria kwamba unajua siku zote bwana, ukiwa katika sehemu husika ambayo ipo na management kubwa ambayo inajitambua vizuri na lakini kuna mambo fulani ambayo huwa yanafanyika bahati nasibu ama bahati mbaya, basi lazima kupambanishwa kutakuwa ni kwa ukubwa zaidi. Haijalishi huyu ambaye anapambana naye Ana muda gani? Sasa mambo yamezidi kuwa mambo, ambapo mwanadada Nandy ameweza kuleta slogan yake ambayo imewaacha watu wengi midomo wazi, kwamba watakaa tu. Hiyo slogan mpya kupitia Nandy Festival. Yaani sisi ukizungumzia Nandy Festival basi tutazungumzia watakaa tu. Mambo yanazidi kupamba moto na ni kitu ambacho kinashangaza kiukweli. Bana, mwanadada Nandy ameonekana pia kuweza kuvumilia mengi sana. That's why mengine kaweza kuyazungumzia kisirisiri, ila kama mtu utakuwa ni mtu mwelewa elewa of course utakuwa umeelewa nini ambacho Nandy ameweza kukimaanisha. Vanessa Mdee kakimbia game, anakwambia game lina mambo mengi sana. Anyway, lakini pia Gigy Money alisha kuzungumza jambo fulani. Sitaki nirudishe huko, ila kikubwa tu nimekuletea hicho cha kumuhusu bibie Nandy kuweza kutangaza Nandy Festival, lakini pia kuweza kuleta slogan yake mpya ya watakaa tu. It means kwamba sawa walifanya wanavyofanya, ila mwisho wa siku lazima watakaa tu. Bana, mimi sina la ziada, naomba tu niambie kwa upande wako wewe mwanadada Nandy, mara baada ya kuweza kuirudisha Nandy Festival, unadhani kwamba ni kitu gani ambacho kitakwenda kubadilika kupitia muziki wa Bongo Flava kwa upande wa watoto wa kike? Basi lolote lile hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment na kukaribisha uweze kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Ila usisahau kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend, utakuwa umetisha kinoma noma. Tafadhali tu usisahau kushare linki na wenzako pia waweze kupata matamu kutoka hapa King Po TV, lakini pia usisahau kulike video hii hapa iweze kuwafikia wengi bwana, kwa sababu ikiwafikia wengi tutapata ukubwa wa kuweza kubadilishana mawazo kupitia hapa King Po TV, na tutapata kukutana katika urafiki tofauti tofauti. Ukimtumia mwenzako link naye akamtumia mwenzake, basi tutakuwa ni marafiki ambao kiukweli tutashibana sana, kwa sababu tutakuwa pamoja kupitia King Po TV. Bana, mimi sina la ziada tu, kikubwa tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na pia Mungu aweze kukusaidia uweze kufanikisha mambo yako yote ambayo umeweza kuyapanga. Lakini pia tuzidi kumwombea Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu Tanzania, aweze kuiongoza vyema kabisa. Bana, sina la ziada, mimi niseme kitu kimoja tu, nakupenda, I love you so much my fans. Na hii ni King Po TV, the best quality.